Tafadhali tunaomba tu, tafadhali tunaomba tu. Rais kuja tusaidie, tumekufa njaa, hatuna kitu. Tafadhali rudi tu, hapa ni kwenu. Hivyo tu. El Nino sasa, mambo na El Nino, mlisema mambo ya El Nino. Okay, tunaona mvua inanyesha, hatuelewi ni mvua ya kawaida ama ni El Nino. Kama ni El Nino sawa, mlitabiri, si hatukusoma, nyinyi mnajua. Lakini sasa wakuje waweke vijana kwa ile mtaro walichimba hapa, uchawi umeingia ndani, watoe. At least vijana wapate ka, unajua wanapatoa, mvua ikinyesha maji inaenda wote mpaka huko mahali na stahili. Kwa majina yangu naitwa Mr. Dennis Ondieki Ogero, mkazi wa Nakuru hapa Kaptembwa. Yangu ni machache tu baba. Nawaambia hivi, serikali tulipowapigia kura mlituahidi vitu mingi. Lakini hata moja hakuna yenye imetimika. Walikuwa wanatuambia eti mara mafuta, ile serikali ya kwanza eti mafuta inaongeza inaongeza inaongeza. Sasa hii hao wameingia, wao ndio wanaongeza sasa. Tunashindwa nani mkora, nani mchanja, nani amekula mwingine. Ukienda kila mahali security hapa sasa hivi vijana wametuangukia. Umetua kisu tu pu. Ukimuuliza nini hakuna kitu anakuambia. Yeye anataka pesa, unashindwa mimi nimetoa wapi na mpatie itoa wapi? Na ya pili, wale wenye mnasema eti mlikuwa maasara, mmefuka sasa, mmeenda mmekuwa wadogo sasa. Hamtukubali kwenda kutafuta kazi kwa ofisi yoyote, unaambiwa wewe ni kabila gani? Wewe umetoka upande gani? Sasa unashindwa, mimi ni Mkenya. Tunashindwa tufanye aje sasa? Mambo imekuwa ngumu tafadhali. Tunaambia Ruto, tafadhali rais wa Kenya, wewe ndio rais wetu, tulikubali matokeo, ulichukua kura, sasa tufanyie tafadhali, tufanyie maneno. Ile kazi ya vijana ulikuwa ulitoa ilienda wapi? Hapo tulikuwa tunapata pesa, hakuna saa hii. Tulikuwa tunang'ang'ana hapa tunachimba mitaro, hakuna kazi. Hii mitaro imekwama. Maji inapita kwa barabara. Rami ilikuwa imewekwa na mpigwa na kutoa gharama, imeharibika kwa sababu ya serikali. Hiyo kazi ya vijana rudisha. Ulituambia hizo tunaenda kulima pale kwa msituni tupande miti. Nani anaenda upande hiyo? Nasikia watu wa East ndio wanaenda kulima pande hiyo. Hapa watu wa West hapa hakuna mtu hata mmoja. Sasa tunashindwa ni nani analima hiyo forest. Tunaomba tafadhali, tafadhali, tafadhali rais kuja rudi Nakuru. Hapa ni kwenu, hapa ni kwako, utueleze ni nini mbaya tafadhali. Kwa hiyo tu kwa sasa. Insecurity sasa iko na changamoto. Sasa tunasema sasa tafadhali wale wasikadau wote mkuje pamoja. Watu wanauana. Ukiuliza mbona mtu anakuwa anaua mwingine, hao watu ambiwi. Mara unasikia huyu alikuwa girlfriend ya ule, mara nini, we don't understand nini mbaya. Mara confirm, hata jina confirm hatuelewi. Mimi najua confirm ni M-Pesa. Ukiwa pesa una confirm. So we don't understand what the kind of what is that. So tafadhali mkuje, mtueleze, mtuambie mnataka aje. Tusaidiane. Juu hivi watu wameumia. Sawa, tunaweza elewa njaa iko. Tunaelewa ndio njaa iko. Kama sasa ukienda kwa supermarket bado unga ni 180 na bado mahindi imekuwa. Hatujui nini na kula ingine. Hata sasa tunasema tena vita iko yenye kwa Israel na Gaza si Palestina. Tafadhali tunaomba tu, tafadhali tunaomba tu. Rais kuja tusaidie. Tumekufa njaa, hatuna kitu. Tafadhali rudi tu, hapa ni kwenu. Hivyo tu. El Nino sasa, mambo na El Nino, mlisema mambo ya El Nino. Okay, tunaona mvua inanyesha, hatuelewi ni mvua ya kawaida ama ni El Nino. Kama ni El Nino sawa, mlitabiri, si hatukusoma, nyinyi mnajua. Lakini sasa wakuje waweke vijana kwa ile mtaro walichimba hapa, uchawi umeingia ndani, watoe. At least vijana wapate ka, unajua wanapatoa, mvua ikinyesha maji inaenda wote mpaka huko mahali na stahili. Hiyo ndio tunaweza sema. Sasa upande pale Mafoko sasa, Mafoko, mimi si mkazi wa Mafoko, lakini sasa wale wenye wanakaa upande wanaumia sasa. Hiyo nao rais watu waangalie. Kama walinunua kwa halali wapewe. Kama nao walinunua kwa wakora, mwenye aliwauzia apate shida. Mtu hawezi toa pesa kwa mfuko alipe, amechenga, amekuwa settled. Unajua kila saa hii nikipata nyumba mahali silipi ni rent na enjoy. Alafu nimekaa miaka 3 nimetolewa. Sasa hiyo ndio sasa tafadhali. Kila kitu tunaambia wewe ni rais. Sitaki kujua ni nani hapa nani, ni wewe rais. Weka order. Mambo itakuwa sawa. Mafuta imepanda kila mara kwa sababu ya nini? Hatuelewi nini inaendelea. Mafuta inapanda, saa hii nasikia ilipanda mpaka 117, 217. Sasa hata tujui nini rais tafadhali. Tunakuomba tafadhali, tafadhali, tafadhali. Ongea. Hawa watu wa hela, si ni hela ama nani? Uongeleshe. Nani anakula mwingine?
Sisi wenyewe tunachukua na taxi ama nini, tunakata taxi, tunalipa kila mwezi, lakini hatuoni mchanja kila kona, si pesa inaenda upande gani? Haya, kama umeamua sasa unatukata taxi vile umesema, kazi yako iko sawa, lakini hiyo pesa itafanya kazi, rais?
Mano
Hiyo pesa itafanya kazi, kama itafanya kazi,
Mahoni Nakuru.
kama itakuliwa, one time.
Sawa.
Na serikali usema yenyewe mama mboga na watu wa bodaboda kama mimi na sioni, kwa sababu sasa mama mboga hata hajafaidika. Ni nani huyo sasa amefaidika? Tujue wawili watatu. Kwa sababu sasa ukiona mama mboga ndio walisema eti utawasaidia na bado sasa hujawasaidia.
Na mzee kutudanganya na hiyo wakora wewe.
Wanasema oh, kuna kazi utawapatia, oh, wakwe kwa magrupu, hiyo pesa kuja.
Mzee ongea.
Pesa tulipata ni ile ile yako ya hasla. Si 500, 700. Nikajaribu kununua nao miwa niuze. Oh, iliisha, hakuna kitu. Miwa moja ni 40. Sasa nikienda ukata inatoa 35. Sasa nashindwa itakuwa aje? Ah, tutawacha nayo sasa.
Arudishe chini bwana. Maisha iko juu bwana, maisha iko juu.
Housing levy. Affordable. Haya, na ile mambo kama hapa Nakuru sasa, ile mambo na ulisema mambo na affordable housing. Hapa Nakuru West itakuwa upande gani? Tunajua, tunataka kujua mapema. At least hata tukikata tax tunajua nyumba yangu iko Nakuru West ama nyumba yangu iko Nakuru East ama iko mahali popote. Kwa sababu mtu hawezi kata pesa yako kwa mshahara eti house amekata nyumba na ajui ni wapi iko. So nao ukuje utueleze, utuambie labda kama akitakatwa pesa ajue nyumba yake inajengwa wapi kona fulani. Ndiye akikatwa anajua akienda kutaya nyumba yake iko pale.
Na tunasema rais atupunguzia gharama ya maisha.
Sawa.